Saitoti Lomboi Ole Sisia. Nimefika nilipomkuta amelazwa chari, na alipolazwa chari maeneo mengine sikuweza kumgeuza kwa sababu siwaruhusiwi kugeuza, ila sasa nilipoichunguza vizuri matiti zote mbili imechongwa kabisa vizuri na kisu, alafu sehemu ya siri walichemba kuanzia hapa kwenye kinene kwenda chini na kuitoa, yani wameitoa vizuri tu vizuri, yani kwa kuichonga vizuri, lakini kwenye utumbo huku hawajagusa. Kwa hiyo tulipokuta pale hivyo naona, na baadaye tena nikaichunguza pale kwenye ile korongo, si kana kwamba labda mtu hapana, kaletwa, yani kuna sehemu ambayo yani ameiteremshiwa kaingia korongoni, na pale hakuna damu, hakuna kitu kingine chochote ambapo, na hana nguo zake za nani ambapo halizofaa hakuna, isipokuwa tu nguo tuliokuta ni zile ambapo waliofungiwa ambapo ni mgorori na kama kanga, kitu kama kanga au dira fulani hivi. Kwa hiyo ndio nguo mbili ambapo tumekuta, na miti aliyosukumiwa pale au aliyosukumiwa pale korongoni, ndio kitu ambao tulikuta, tuliishuhudia pale. Tumesema tuitane ili ingalau basi tutafute huu tafaruku huu ni nini, nani huyu anayefanya hivyo, kwa sababu sasa hivi watu wengi sasa hivi hata hasa wamama wamejawa na hofu kuwa labda watu wanachinjwa, wanatolewa figo, wanatolewa, lakini yule mama hajatolewa figo jamani, ujumla kabisa haijafika kwenye figo, hapana.
Jina langu Emmanuel Daniel. Siku ya Alhamisi kuna watoto wanasema kuna kitu iko korongoni, kuna mtu yuko korongoni. Sasa na mimi hizi mbuzi baadhi ziko nje, nikawa nimekimbia kwa hizi mbuzi maana si wametoka ndani, nikaenda kule korongoni, kapishana na akina mama, kuna mtu. Sasa ile kurudisha ile nani hiyo mbuzi, ndio na mimi sasa nikamuona yule mama. Baada ya kumuona yule mama, ni kweli ana matiti na sehemu za siri imeondolewa kabisa, na hizi sehemu za mguu pia naye imeliwa hiyo nyama haionekani kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kabisa. Na siku zote basi mimi ni kwanza, mimi ni balozi wa pale. Kwa hiyo mimi kabisa nina imani kabisa, sidhani kama kuna chochote, kwa sababu hiyo korongo ni kama la kwangu, maana napita pitaga ndani yake, kwa sababu hizi luketo ya mgunga mbuzi. Kwa hiyo kwa kweli kabisa sina la ziada, kwamba nilipoangalia pale basi ndio nikaanza kupiga simu, nikampigia mtendaji, nikampigia huyu mwenyekiti wa Bosoda, ndio sasa wakaja wakati huo.
Pengine amesema kwenye ile korongo wewe unapita, pengine labda ulikuwa na muda gani hujapita, labda kwa sababu kama
Nina siku mbili kweli. Hizo siku mbili ambao mambo amebweka, ndio hiyo ile tukio lilisogezwa hapo. Nina siku mbili kweli. Lakini maombo kweli wamechachamaa kabisa. Lakini maombo sasa, nani atanusa kwamba kuna kitu maombo analinda? Mafisi wao wanataka kuingia ama maana wameshapata harufu. Lakini mimi sasa nani atanipa taarifa kwamba kuna kitu imeingia kwenye mzoga? Sasa ndio ukweli kabisa, ndio nikajua haha, ile kelele ya juzi maumbwa na jana ndio hili ndio alikuwa anaathiria hiyo kitu. Kichwa haijapigwa, maana hiyo kichwa imelalishwa hivi, unaona? Imekaa hivi. Hapa kuanzia hapa imemwagwa udongo. Udongo kwenye macho imemwagwa udongo, na hapa hivi haonekani, hapa tu ndio inaonekana. Kwa hiyo kichwa uwezo ukatambua kwa sababu amelazwa chari. Unaona? Kwa hiyo amelalia hivi, kwa hiyo sehemu ambayo tumegundua kumuona ni matiti na sehemu za siri na hizo mguu, hata huku mgongoni hatukujua kwamba imeliwa au haijaliwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Mwili mmeukuta pengine labda ukiwa amevaa nguo zake vile vile, ama amemkuta akiwa mtupu.
Ana nguo, ana nguo, ni uchi tupu. Nguo sasa sijui, maana nguo mbili ambayo tumeona iko mbele, iko pembeni yake, iko yani iko nyuma yake na ingine iko nyuma kwa kule. Kwa hiyo haiko karibu, hata hakuna nguo ilikuwa karibu. Zaidi ya hiyo udongo ambaye amerudishiwa huyo mama udongoni, udongo hapo usoni.
Nyie wananchi, hofu yenu ni nini hasa?
Hofu yetu sasa hii haijawahi kutokea na inatisha, haijawahi kutokea, inatisha. Sasa hofu yetu sasa, hata watoto si wataendelea kushikwa njiani, na hata sasa hata na sisi wakina mama mashambani, hata nje na wakina mama, hata na mimi mwenyewe nakuwa na hofu kutembea saa 2, kwa sababu kama leo mama ameletwa hapo kwangu, kwanza hofu yangu kwanza mimi ilikuwa ndio natafutwa, angalau tafutiwe kesi, maana kama kitendo haijatendeka hapa kwangu, lakini hakuna ishara inaonyesha damu, inaathiria nini kama ilikuwa sio kesi inahusiwa? Maana sasa pala alipo hakuna chochote kidogo ambayo inaonyesha kwamba huyu mama amechinjiwa hapa au akafutwa ili angalau hata damu uone kwamba imetiririka. Amekaushwa kabisa, amekaushwa kabisa, ndio akaletwa sasa.
Ni kwamba sio kwamba tukio lilitokea pale.
Haijatokea kabisa. Maana Serikali siku hiyo hata nani maaskari ambao wamekuja tumeangalia wote, hata mwenyekiti tulikuwa na mtendaji, hakuna kabisa maeneo haya ambayo hata yale nguo ambayo ilikuwa pale haina damu kabisa.
Mpaka sasa pengine hivyo viungo ambavyo mnasema hakuna, matiti pamoja na sehemu za siri, mmejua labda sehemu vilipo ama kuna mahali hata wananchi mmevikuta?
Hatujui sasa, lakini sasa hivi kuna taarifa inayokuja kwamba kuna kwenye nyumba ndugu yangu, kuna taarifa inayokuja sasa, kuna vitu inaashiria kwamba inachomwa na zingine. Sasa sijajua, siwezi kutoa maelezo maana sijaambiwa hiyo mimi mwenyewe. Yale ya kule ndio sijajua sasa imekaaje kule.
Marehemu alikuwa akiishi kwa ndugu yako?
Akiishi kwa ndugu yako, kwa ndugu yangu. Lakini nilimwambia basi ondoa hata huyu marehemu kwao, maana sasa kama mama mko mmuondoa hapa, huyu ni binti. Maana kwa nini kasema hivi ufahamu? Mama mkwe wake ambao msamke wake alikaa miaka sijui miaka ngapi hapo, lakini akaliposeeka akawa sasa huyu mama anaamuka kwenda kuokota kila chochote. Siku ya mwisho akapotea, tulitafuta mpaka saa 3 ya usiku. Nikamwambia ili sisije tukapata adhabu, manake mama analewa, mzee analewa, basi huyu mama apelekwe kwa vijana wake. Ndio ndivyo siku hiyo ya pili sasa ndio akahamisha huyu mama kwa vijana wake.
Pengine marehemu na ndugu yako walikuwa wanaishi kama ndugu wa kawaida ama kulikuwa na mahusiano yoyote ama alikuwa anaishi kama nani pale?
Siwadanganyi mimi, tangia huyo bibi alipokuja pale nilipomwambia, maana tumepishana na ndugu yangu kwanza kunitukana, nikamwambia ondoa huyo mama, hajakanyaga tena kwangu mpaka na leo akanyagi kwangu.
Naitwa Gaspar Daniel. Bibi alitoka kama mtu anasafiri kwenda kuuza mzigo wake fulani mlenda alionayo. Akaniomba nauli nimuongezee, na alikuwa anasema na pia anaenda Babati. Basi siku ya Jumanne asubuhi ndio alivyotoka na kifurushi chake, kifurushi kama cha kilo 1 hivi ya hiyo nani mlenda. Akawa ameondoka asubuhi saa 12. Akaniacha mimi nikaendelea kukaa kwa sababu nilikuwa naumwa. Nikakaa siku hiyo ya Jumanne, siku ya Jumatano sikumuona, siku ya Alhamisi ambaye anakuja kupatikana jioni alasiri, ndio nimekuja kuitwa nikiwa nimelala pale nyumbani. Babu, hebu njoo. Nikaulizwa, ise hii nguo ni yako, ni ya nani? Hii nguo bwana ni kama yako na kakaangu huyu sasa aliyetoka hapo. Nikamwambia hii nguo sio yangu, ni ya mama huyu anayekaaga kwangu hawaki, nikamtamkia.
Marehemu alikuwa anakaa kwako?
Basi ndivyo basi tukaanza kumwangalia mwili wa marehemu, basi hadi polisi walivyokuja wakamchukua. Kwa hivyo sikuwa najua lolote lingine zaidi ya
Pengine yeye ni nani kwako na amekaa kwako kwa kipindi gani?
yeye amekaa kwangu kama muda miezi 3, lakini hana undugu wowote kwa upande wangu, ila ana undugu karibu na mwanamke ambaye ni mburu mwenzake. Akasema yeye namuita mama mdogo. Kwa hiyo akaomba hifadhi ya kuweza kutafuta tafuta mlenda huko shambani. Ndivyo akawa anatafuta mlenda wake, anakausha hapa hapo hadi alivyomaliza. Akaniomba siku moja, bwana, naomba basi sapota ya baskeli itakaye nisindikize ili ni maana nimemaliza kazi yangu. Hivyo nikamtafutia baskeli kama bodaboda, maana baskeli yangu ilikuwa mbali, haipo nyumbani. Kijana yule nikamuita, akaja saa 12, akaja akamchukua yule bibi. Alivyomchukua akamleta, alipomfikisha hapa katikati, sijui bibi alifanyaje, akateleza, akaingiza mguu kwenye spoku ya baskeli, akaliwa mguu huu wote mpaka ikavunjwa hii kidole dogo, hadi mtoto yule akamrudisha tena mpaka nyumbani. Alivyomrudisha nikamwambia, sasa badala ya kumnyoosha hospitali unamrudisha nyumbani, hapa kuna huduma, basi wewe nenda tu. Mimi nikaendelea, nikatoka, nikavaa saa 12 asubuhi asubuhi, nikatoka nikaenda nikatafuta pikipiki. Bahati nzuri nikapata pikipiki ya kijana mmoja anaitwa Yuda kwa Bura, ndiye akaja akamchukua nyumbani akampeleka kwa Dr. Tuai, akaenda akashonwa hiyo mguu akarudishwa mpaka hadi hapo nyumbani. Nikaendelea kukaa naye huku nikimtibu mpaka alivyopona, akawa sasa ana uwezo wa kutoka tena kwenda mpaka hadi mashambani kuokota okota huo mlenda na kukausha pale nje na kuokota hata kuni pale, mara nyingine kumsaidia mama. Hivyo hivyo akawa anakaa hivyo mpaka siku hiyo ya Jumanne akawa anataka aondoke, na ndio akaondoka. Na ndio sasa matokeo yake mwisho tunakuja kuona mwili wa marehemu.
Majina yangu ni Rehema Mwaipopo, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Galapo. Tuko hapa kwa ajili ya tukio hili la mama yetu kuuawa kwa namna ambavyo Ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuko hapa na jamii iliyotuzunguka kwa hofu kubwa sana. Maanake matukio haya tulikuwa tunayasikiliza maeneo ya mbali, nchi za jirani au kwa vijiji au vitongoji vya jirani, lakini leo imekuja kwenye kata yetu ya Galapo, kijiji cha Ayamango. Kwa kweli kama wakina mama, maana mama hapo nyumbani anatakiwa katafute mboga shambani, hasa msimu huu wa mbaazi. Mama anatakiwa atoke kutoka nyumbani kwake aidha kwenda kutafuta maji, ni umbali kidogo. Kwa hiyo kwa matukio kama haya tunapata hofu kubwa sana, ila tunaomba kwa kuwa viongozi wapo wa ngazi zote za juu, kwa swala kama hili lifuatiliwe, wanaostahili kwa kweli wawajibishwe kulingana na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo tumesikitishwa sana, tumeumizwa sana. Huu ni ukatili kama ukatili mwingine wa kijinsia. Hofu yetu ni hizo imani za kishirikina. Maana yake kiungo kama kiungo sehemu ya siri, mtu anapokichukua, maana yake atakuwa ameagizwa kutoka sehemu moja kwamba nenda kalete hiki ili upate kitu kile. Kwa hiyo tunakishirikisha na imani za kishirikina. Maana titi la mtu anapochukua, labda ameambiwa anaenda kupata utajiri, ndio maana anakwenda kutafuta kitu cha namna hiyo.
Mimi naitwa Meleji Melami Leian, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ayamango. Kwa hiyo bibi anatambulika kwa jina la Awaki. Ni bibi ambaye huwa anatembeaga tu, analala kila mahali. Sasa na nilipowauliza kulikoni, wakasema kwamba saa 9:30 Miyagi Danieli ambaye ni jirani na eneo la tukio
Saa 9 jioni.
akaona maiti kwenye korongo. Ndio sasa akapiga simu, akaenda mtendaji na majirani pamoja na wananchi wengine. Basi wamemkuta huo mwili ndani ya korongo, sehemu za siri zimetolewa pamoja na matiti yanakatwa, lakini kidogo huku tena ameliwaliwa nafikiri na umbwa, sio fisi. Maana ingekuwa fisi wangemla kabisa. Kwa hiyo mimi hizo habari nimezipata kwa njia hiyo, na baadaye nikampigia mtendaji nikamuuliza kama katoa taarifa polisi, kasema ameshatoa, na siku hiyo hiyo gari la polisi limekuja, mwili ule ukapelekwa mochwari. Kwa hiyo leo wananchi wamekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kudodosa kwamba hili tukio limetokeaje na limetokea wapi, labda kama inawezekana akapatikana mtu alifanya vitendo hivyo. Na maana huwa tunasikia tu habari kwamba watu wanatolewa figo, anachukuliwa viungo. Sasa imeshatufikia hapa kijijini kwetu ikatutia taharuki sana. Matiti yote yamekatwa.
Ni yamekatwa au ama yatakuwa milioni na wanyama?
Hapana, yani naonyesha ni viashiria vya kisu kabisa kwamba maana.